Wapo waaminifu wanaongeza.
Lakini monitoring inakuja kufanyika kutokea TRA wao wenyewe.
Lazima mwisho wa mwaka lazima monitoring ifanyike. Ukishamaliza mwaka tengeneza mahesabu, tuletea yale mahesabu yako tuyakague sasa kwamba je, ni kweli ulichojikadiria ni sahihi au sio sahihi.
Mm. Mm.
Sasa katika pia kuhakikisha tunaboresha huduma zetu katika mwezi huu wa 12,
Mm.
Mm.
Mipango sasa hiyo.
mipango sasa tumejipanga kweli kweli, na mipango hii imeanza muda mrefu, tangu tarehe 1 mwezi wa 12 tulishaanza mipango hii na tulishawatangazia wafanyabiashara wetu, lakini tumeboresha zaidi.
Mm.
Kwanza tumesogeza vituo vya huduma kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Dodoma.
Mm. Zile foleni ambazo watu wanazishuhudia.
Mm.
Yes, hatutaki ziwepo zile.
Mm.
Tumesogeza vituo vya huduma. Tuna kituo cha huduma pale Nzuguni, pale Victoria Complex. Ukiingia tu pale Nzuguni pale tumeweka tent letu pale, tunatoa huduma.
Mm. Mm.
Tuna kituo kingine cha huduma pale Nyerere Square, tunatoa control number pale ndani kabisa Nyerere Square.
Mm.
Ukiingia pale utakuta tent pale na bango limeandikwa TRA.
Mm.
Lakini tuna kituo kingine cha huduma pale Majengo stendi ya daladala, kuna maafisa wako pale wanatoa control number.
Mm.
Kwa hiyo mlipa kodi, mimi ukiona huwezi kufika ofisi ya TRA pale Safina House, unaruhusiwa pia kufika katika hivyo vituo chochote ambacho kiko karibu na wewe ili uweze kupata control number.
Mm.
Tunataka ulipaji wa kodi uwe rahisi
Mm.
Kabisa.
kama kanuni za kodi zinavyosema.
Mm.
Kwa hiyo muda wote tunakutumia control number kwenye simu. Usipopata, nenda kwenye vituo vyetu vile utapata. Kama huwezi kwenda kwenye vile vituo, basi njoo katika ofisi zetu za TRA pale Safina.
Mm.
Mm.
Lakini kuanzia juzi Jumamosi, kuanzia Jumamosi tumeanza program nyingine ya gari la matangazo kubwa lile.
Ndio.
Tumetafuta ile kenta kubwa,
Mm. Mm.
Mm.
tumelibrand ile kenta, tunapita mtaani kutangaza tukiwa na maafisa ndani wanatoa control number.
Mm.
Kwa gari ikipita, mtu anasimamisha, tunampa control number.
Mm.
Gari la popote pale ukiliona ile gari lisimamishe. Na tunatangaza.
Unapata mahitaji yako.
Yes, na tunatangaza gari ile ili liko mtaani kwako. Kama unahitaji control number, simamisha gari, pata control number.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wanasimamisha gari, tunatoa control number.
Mm.
Na mmefanikiwa kwenye hilo?
Huduma zinaendelea. Tumefanikiwa. Tangu tumeweza juzi, jana Jumapili tumefanya, na leo tunaendelea na kesho.
Mm.
Tumefanikiwa
Hiyo ni katika kuhakikisha kwamba mlipa kodi anapata huduma kwa wakati.
kwa wakati. Na
Sasa nini kinatokea ama madhara ni yapi ya kutolipa kodi kwa wakati kwa mlipa kodi?
madhara ya kutokulipa kodi kwa wakati ni mengi sana, lakini madhara makubwa sana, kama nilivyosema awali, hizi kodi ndio serikali inazitumia.
Mm.
Mm.
Na serikali inapoandaa bajeti kwamba mwaka huu wa fedha tunategemea kutumia labda trilioni 49 au na ngapi, haimaanishi zile fedha serikali inazo mfukoni, hapana.
Mm. Mm. Nategemea kuzikusanya.
Inategemea kuzikusanya. Sasa kwanza unaanza mpango wa matumizi, alafu baadaye tunakuja kutafuta fedha.
Mm.
Ingawa sijui bwana nani wewe unaanza na nini?
Kama huwa tunafanya hivyo kwenye
Unaanza na matumizi kwanza, unasubiri kwanza mzigo uingie, ndio mzigo uingie kwanza.
mzigo uingie kwanza. Ndio matumizi yanafuata.
Ndio matumizi yanafuata. Sasa serikali yenyewe mfumo wake ni kupanga kwanza mpango wa matumizi, alafu baadaye unakuja kwenye mpango wa mapato. Tumeshapanga tutatumia kiasi hichi. Je, tutakipata wapi hichi kiasi?
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na vyanzo mbalimbali vya mapato ya serikali. Kiwepo ni kodi. Kwa hiyo kila kitu tunapokusanya ndio kinaenda serikalini kutumika. Haimaanishi serikali tayari fedha inayo, kwa hiyo inatumia tu sasa. Kila tunapokusanya ndio
Mm.
Kinakwenda.
inakwenda serikalini.
Mm.
Kila mwezi tukikusanya inaenda serikalini, ndio serikali inaangalia tulisema tutatumiaje, tutatumia hivi, inaingiza kwenye matumizi mbalimbali, barabara, afya, elimu, sijui maji, nini, hivyo kila mwezi, kila mwezi. Kwa hiyo sasa ukishindwa kulipa kodi kwa wakati, madhara yake ni kwamba unaikwamisha serikali kutekeleza yale majukumu yake ya msingi. Kwa sababu serikali kwa mfano imesema Dodoma mwezi huu wa 9 wa 12 tunategemea kupata kutoka Dodoma bilioni 19 za makusanyo ya kodi.
Mm.
Mm.
Sasa zisipofikia zile bilioni 19, ina maana tafsiri yake umeikwamisha serikali kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kukuletea maendeleo.
Mm.
Na kama umeikwamisha serikali, tafsiri yake ni kwamba umejikwamisha wewe mwenyewe kupata huduma ya afya nzuri, watoto kwenda kusoma shule, miradi mbalimbali ya kimaendeleo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo madhara makubwa ya kwanza ni kuikwamisha serikali kukupa wewe huduma.
Huduma.
Ndio madhara makubwa, na ambayo mimi nasema ndio makubwa sana, kwa sababu athari yake ni kubwa.
Mm.
Kuna watu hawana uwezo wa kupeleka watoto shule kabisa yani.
Mm.
Kuna watu hawana uwezo kwenda kwenye hospitali za kulipia hizi. Kuna watu hawana uwezo wa kununua magari ili waweze kusafiri.
Mm.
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 Wategemea wasafiri kwenye magari ya umma haya, mabasi na nini. Sawa? Kwa hiyo usipolipa kodi kuna athari kubwa mno.
kwa jamii.
Mm.
Mm.
Lakini athari ya pili sasa inakwenda kwa wewe mfanyabiashara, wewe ambaye ulitakiwa ulipe kodi, mlipa kodi. Na athari hiyo ni ya kutozwa riba na adhabu.
Mm.
Riba na adhabu.
Na adhabu.
Sasa hiyo inakwenda sasa inakukamata wewe mwenyewe moja kwa moja yani. Kwa sababu badala ya kulipa kodi labda 75,000 au 100,000 au 25,000, unajikuta unalipa 25,000 pamoja na adhabu ya shilingi 100,000.
Mm.
Mm.
Kitu ambacho sio kizuri kwenye biashara. Ile 100,000 inawezekana ungeitumia kuendeleza biashara yako au kwenye mambo mengine ya kibiashara yako kukuza mtaji.
Mm.
Kwa hiyo tuwasihi tu wafanya biashara wetu wa Dodoma, hatupendi kufika huko kwenye maadhabu hayo. Imebaki siku moja leo, tuseme siku mbili leo na kesho.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao wanapaswa kulipa kodi zao basi waweze kufika katika ofisi zetu na kwenye vituo hivyo ambavyo tumevisema waweze kupata namba za malipo wakalipe kodi zao.
Mm.
Mm.
Na sheria inasema ikifika tarehe 1 tu tayari ni adhabu, tayari adhabu imeshaanza.
Ni jambo lingine. Mm.
Mm.
Tarehe 1 tu.
Na kuna wale ambao unakuta alikengeuka lakini sasa amerejea kwenye mstari, anataka kuwa mlipa kodi mzuri na alishakutana na hiyo adhabu ya kodi.
Yeah. Yeah. Yes.
Kuna namna anaweza akaomba msamaha na akapata msamaha wa adhabu.
Yes, ni sahihi kabisa.
Mm.
Labda nitoe rai pia kwa wale walipa kodi wote ambao walipata hizi riba na adhabu mbalimbali kutokana na mambo mbalimbali kama ulivyosema.
Mm. Mm.
Sheria inaruhusu kuomba msamaha wa riba na adhabu kwenye kodi. Kwa hiyo kuna utaratibu, unafanya maombi, ni utaratibu wa kisheria kabisa.
Mm.
Mm.
Utaweka na sababu zako pale, tutaangalia zile sababu ambazo kama zinaendana zilizoonyeshwa kwenye sheria, then utapewa msamaha wa hiyo riba na adhabu, utabakiwa na ile kodi yako ya msingi na utapaswa ulipe sasa ile kodi. Kwa hiyo nitoe rai, kama wapo namna hiyo basi wafike katika ofisi zetu za serikali.
Mm.
Na wapo, sio kama wapo ambao
Mm.
Mm.
tumetoza riba na adhabu aidha kwa kutolipa kodi kwa wakati au kwa kutokuwasilisha ritani mbalimbali za kodi, basi waje katika ofisi zetu tuwaelekeze namna ya kufanya hayo maombi ya
Mm.
Mm.
msamaha wa riba na adhabu, na kisha wabakiwe na ile kodi zao za msingi. Lakini kuna watu ambao wana madeni ya kodi ya miaka mingi,
Mm.
Mm.
malimbikizo yale,
Mm.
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 na wao pia tunawakaribisha waje, tuwape utaratibu mzuri wa kulipa yale madeni.
Mm.
Hatutakwambia ulipa yote kwa mkupuo mmoja, hapana. Utakuja ofisini kwetu tuweke utaratibu mzuri wa kuweza kulipa hayo madeni ya kodi. Mwisho wa siku serikali iweze kupata kodi yake kwa msingi, lakini na wewe pia uweze kulipa kodi zako vizuri bila kuwa na kikwazo chochote.
Mm.
Mmekuwa na mafanikio kwenye ukusanyaji wa kodi kwa mkoa huu wa Dodoma. Pengine.